Mara nyingine usipende kuamini kwa wepesi unapoambiwa kwamba kila magumu unayoyapitia ndiyo njia ya kufikia maisha mazuri unayoyataka, kwa sababu sio kila aliyepitia magumu amefanikiwa kuyaishi yale maisha mazuri ambayo alikuwa anayatamani, maisha mazuri aliyokuwa anayatafuta. Unaweza ukayapitia magumu leo na bado ukaendelea kuyaishi magumu yale yale kesho. Na bado kuna mtu yuko vizuri leo na kesho ukikutana naye atakuwa vizuri kuliko ulivyomuona leo. Kama uamini ninachokisema, waulize walioamini kwamba ukisoma kwa shida ndo utakuwa na maisha mazuri baadaye, au walioamini kwamba ukijitesa ndo umekata tiketi ya kufanikiwa. Utanielewa sana kama utakuwa kati ya wale ambao walikesha kipindi wako shuleni, walisoma kwa bidii na walikuwa wanaamshwa mapema bila wao kutaka, wakiamini kwamba ukimaliza shule utalala kwa muda unaoutaka, hakuna atakayekuamsha na utakuwa na maisha mazuri. Lakini kilichotokea ni kwamba sasa hivi wanaamka bila kulazimishwa kwenda kuifanya kazi wasioipenda. Na hata kama amejiajiri na anakipenda anachokifanya, huo muda wa kulala haupo, kwa sababu ukilala wenzako wanachukua chao na huna wa kumlaumu wala kumlilia. Ngoja nikukumbushe kitu. Unakumbuka kipindi ambacho ulikuwa unatembea mwendo mrefu kwenda kutafuta hela na chakula? Lakini sasa hivi unalazimika kukimbia bila kufukuzwa, ili mradi tu uchome kitambi na mafuta ya chakula ulichokula mwenyewe. Na unazikumbuka zile siku za kuishi kwenu bila stress, unakula, unalala, na ukawa unamshangaa anko ambaye anaishi kwenu na hana kwake. Na ukiangalia sasa hivi kuna watoto wanakuita anko. Unaishi wapi? Kwa hiyo usishangae sana kuona watu ambao bado wanajitafuta wanalazimisha kuonesha maisha yasiyokuwa ya kwao ili waonekane kama wamefanikiwa. Ni kwa sababu bado wanaendelea kushindana na ile imani yao kwamba ukiishi kwa shida, ukipitia magumu, ukijitesa, lazima utatoboa na utaishi vizuri. Kuna watu wameanzia magumu, wakatoboa, wakaishi vizuri. Kuna watu wamepitia ugumu, bado wanaendelea kuishi ugumu. Lakini kuna watu bwana, tangu unafahamiana nao, wako juu, hakuna siku wanashuka na wala hawana mpango. Kwa hiyo kama bado unaamini kwamba kila mchumia juani atakula kivulini, jaribu kubadilisha mtazamo wako, kwa sababu wengine wanakula usiku na sio kila usiku unakuwa na mbaramwezi.